Zangu wazuri, it's Saga Malkia na karibu sana kwenye ukurasa wangu. Leo ninakufundisha namna ya kuchoma kuku wa vitunguu maji. Ni mzuri, ni mtamu, very unique. Ni recipe ya Malkia upati popote. So unipende kwa sababu nakupa kasiri kangu. Kama ni mara ya kwanza kuja kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe, una turn on notification, uwe wa kwanza kuona video zangu kila mara. Leo nitatumia kuku mlaini. Unaweza ukatumia kuku wa kienyeji lakini kawe kalaini na usimtoe ngozi kama mimi nilivyofanya. Kwenye broiler ninapendelea kutoa ngozi na ni mapenzi yangu tu. Utaweka kijiko kimoja cha chicken masala, kijiko nusu cha chai cha pilipili manga, barbecue masala kijiko cha chakula pamoja na paprika kijiko cha chakula. Barbecue masala yangu huwa ninanunua Rara's Flavor. Honestly ninaipenda sana kwa sababu tayari ameweka chumvi pamoja na limao. Kwa hiyo muda mwingi nikitumia sihitaji limao, sihitaji chumvi. Ni nzuri mno, mkiweza nenda Instagram mcheki Rara's Flavor utakuwa umepata. This is not an ad, ni ukweli, ni viungo vyake ni vizuri sana. Haya, utapaka na mafuta kidogo alafu utahakikisha unamkoti kuku wako vizuri kama mimi ninavyofanya. Paka kila kipande kikolee vizuri. Ukiweza unaweza ukamarinate masaa 6 limoja nusu saa sawa. Baada hapo nitachukua tray yangu niliyoandaa, nitaweka parchment paper ama baking paper. Unaweza pia ukaweka foil paper ama ukabeki tu juu ya tray yako na spray mafuta. Halafu panga kuku wako kama mimi ninavyofanya vizuri kabisa. Utamchukua utambeki kwa moto wa 200 kwa dakika 10 mpaka 15. Baada ya muda huo utamtoa sasa, alafu utachukua foil paper utamweka kuku wako. Kisha utachukua vitunguu maji vya kutosha. Nikisema vya kutosha ni vya kutosha, kama hata vitunguu 10 vikubwa ulivyokatakata. Katakata vizuri, viweke hapo. Ukishaviweka sasa, utaweka na gilgilani kidogo. Mimi napenda sana harufu ya gilgilani. Kama haupendelei skip hiyo kuweka gilgilani. Utaweka soy sauce vijiko 4 mpaka 5, alafu utaweka na mafuta kidogo ya olive oil. Sio lazima mafuta, inaweza pia kawa kupikia, lakini mafuta ni optional. Utakamulia limao 2 ndogo ama moja kubwa, ili iwe na ugwaduugwadu. Unaweza ukaongeza kadri utakavyopendelea. Nimeweka oyster sauce, sio lazima. Oyster sauce wengine wanaita mama sita, unapata supermarket, kijiko kimoja. Alafu funika foil yako. Nadhani mimi unaniona ninavyofanya. Funika foil yako vizuri kabisa. Chukua na la pili, funikia vizuri kabisa. Alafu utachukua utarudisha kwenye oven kwa moto wa 250 kwa nusu saa. Kwa hiyo utaweka kwenye oven kwa moto wa 250 kwa nusu saa. Endelea kufanya mambo yako mengine, andaa kachumbari, kaanga chips, sijui mzuzi, chochote. Baada ya nusu saa, toa kuku wako, atakuwa anaonekana kama huyu hapa wa Malkia. Nyie ni mtamu. Hivi vitunguu ni vitamu. Kuku mwenyewe ni mtamu. Kama ni kuku wa kienyeji unatumia, hakikisha haumtoi ngozi, lakini ni mlaini. Usitumie lijogoo likubwa huko, sio limtetea limekomaa. Kwa kweli itakudisappoint. Hakikisha nikamtetea kalaini laini vizuri, unakachoma hapo, unafurahia. Weekend hii watu wafurahie nyumbani, ama siku mama tu amerudi anajisikia hajachoka sana, hakikisha unawatengenezea familia yako, wanafurahia, wanaenjoy. Ninatumaini utakuwa umejifunza, na nikukumbushe kwenye channel yangu hii kuna recipes nyingi sana ambazo unaweza ukajaribu ukafurahia na familia yako, from bites, drinks, choma choma, baking na vitu vingine vingi vizuri kabisa. Trust me, nikileta recipe naleta recipe ya ukweli. Sina mbambamba wanasema. Okay, mai wangu, hope utaenjoy, utafurahia, usahau kunipa feedback. Bye dears.